Mapema akiwa mkoani Singida, Rais Dr. Magufuli amehutubia mkutano wa hadhara katika kijiji cha Misigiri wilaya ya Iramba na kumwagiza mkandarasi aliyekuwa anajenga daraja la Sibiti mpakani mwa mkoa wa Singida na Simiyu kurejea kazini mara moja ili kumalizia kazi iliyobaki. Dr. Magufuli amelazimika kutoa agizo hilo baada ya kuelezwa changamoto mbalimbali zinazowakabili wakazi wa maeneo hayo kutokana na kusimama kwa ujenzi huo kwa miaka miwili mfululizo. Mwandishi wetu Idi Maalim ana taarifa kamili.
Siku ya pili ya ziara ya Rais Dr. John Magufuli mkoani Singida, akiwa kijiji cha Misigiri katika safu za milima Sekenke, anakutana na wananchi wenye shauku ya kumsikiliza. Kero zao zikawasilishwa na mbunge ambaye pia ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba.
Kipengele cha kilomita 1.5 barabara ya lami kutoka Old Kiomboi kwenda hospitalini. Na hili ulisema Mheshimiwa Rais ulipokuja Kiomboi wakati uko kwenye kampeni, na tunajua uliendelea kujipanga panga. Tunaamini koti la mkubwa lina mifuko mingi, tutanufaika tu ili ile kilomita 1 inayobeba wagonjwa na wakati mwingine akina mama wanapokwenda kujifungua wanapita kwenye lami maeneo yote haya uliyotutengenezea. Pale wanapokaribia zaidi hospitalini ndo wanapita kwenye barabara ambayo inawapa msukosuko.
Katika hotuba yake, Rais Dr. Magufuli anaagiza kuanza mara moja kwa ujenzi wa daraja katika mto Sibiti ambalo liko mpakani mwa Singida na Simiyu.
Mhandisi wa mkoa yuko hapa. Mhandisi yuko hapa? Haya, regional manager wa mkoa wa Singida yuko hapa. Nataka nikimaliza mkutano huu umwambie huyo mkandarasi aende kwenye site. Akaanze kufanya kazi. Na kwenye zile fedha anazozidai, hata kama angekuwa anadai bilioni 5, serikali inayoiongoza tutampa. Lakini nataka nikimaliza mkutano leo kamweleza aende kwenye site. Asipokwenda kwenye site aondoke moja kwa moja, tuteue kandarasi nyingine.
Dr. Magufuli amekumbusha swala la utozaji ushuru wa mazao katika halmashauri, akizitaka kuangalia upya.
Mtu amelima tumiwa twake anaenda sokoni na kodi. Sikalime na wewe miwa uone madhara yake. Na mwingine labda akatangulize mahali hata ya kuoa, unataka kodi, unamchelewesha kuoa ambaye angeweza akazaa akafanya kazi nyingine. Niwaombe ndugu zangu madiwani, ninyi ndio wasimamizi wa sheria ndogo ndogo zinazoitwa bylaw. Mumechaguliwa na hawa wananchi wadogo wadogo, nendeni mkawe wawakilishi wa wananchi.
Kutoka Misigiri mkoani Singida, Idi Maalim, TBC.